Inaelezwa kwamba kupatikana kwa madawati katika shule mbalimbali za msingi na sekondari kwa kila mwanafunzi kutaongeza kasi ya kukua kwa elimu nchini. Benki ya M na taasisi ya Hassan Maajar Trust imesaini makubaliano ya kuchangisha fedha kwa ununuzi wa madawati kupitia matembezi ya hisani, lengo likiwa ni kuboresha mazingira ya elimu kwa shule za umma nchini Tanzania. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Ili mwanafunzi asome vizuri, anahitaji dawati la kukalia. Kutokana na hali hiyo, Benki M na taasisi ya Hassan Media Trust wanasaini makubaliano ya kuchangisha fedha kupitia matembezi ya hisani ili kununua madawati. Balozi Betha Semusomi anawakilisha taasisi ya Hassan Media Trust, ambapo anaelezea furaha yake kwa mpango huu wa kuhakikisha madawati yanapatikana.
Tumeshaweza kuhamasisha uchangiaji wa madawati katika mikoa 11 mpaka sasa, madawati takriban 7,000 ambayo ukigawa kwa wanafunzi watatu kila dawati, manake ni yale madawati traditional kabisa tunatengeneza ya mbao. Tumeshakalisha au nyanyua wanafunzi wapatao 21,000 kutoka sakafuni na kukalia madawati. Lakini tunajua kabisa katika shule zetu watoto wale hususan wale wadogo wanakaa hata watano katika dawati moja kwa sababu madawati hayatoshi. Kwa hiyo ni zaidi ya 21,000 mpaka sasa hivi, na tunaendelea. Ipo miradi ambayo inaendelea sasa hivi Kigoma, Mbeya, hapa Dar es Salaam na maeneo mengine.
Je, mpango huu utaishia Dar es Salaam tu? La hasha, utaambaa hadi mikoa kama anavyotabainisha Bi Jacqueline Woiso, mkurugenzi wa Benki M.
Nafikishwa kwa watu wa mikoa ya nje ya Dar es Salaam mingi sana. Mfano Hassan Maajar Trust wametoa misaada kwa mikoa mingi sana hapa nchini, kusini, katika mikoa ya katikati, kanda ya ziwa na kadhalika, kuna Mbeya, Iringa, Kigoma, Mwanza, Kilimanjaro na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kwamba tunahamasisha mashirika mengine yasaidiane na sisi kuweza kufanikisha hizi shughuli ili tuweze kusaidia watu wengi zaidi nchini Tanzania. Kwa hiyo hii misaada haishii hapa, ni project peke yake ndio ambayo inafanyika shule hiyo ya Mbagala Mayai Matitu, lakini zingine zinafanyika kusaidia shule mbalimbali nchini Tanzania.
Mpango huu umeandaliwa ratiba mahususi ambapo ndani ya ratiba hiyo unafafanuliwa na Nani Musandube wa kamati ya uchangishaji taasisi ya Hassan Media Trust.
Tunategemea kuanza saa 1 asubuhi, tutatembea kwa kilomita 6. Sawa, kilomita 6 tu. Kwa hiyo sisi wengine wote tutakuwa na uwezo wa kujisukuma sukuma kidogo. Tunategemea kwamba Rais mstaafu Mwinyi atakuwa nasi katika matembezi hayo na yeye ndio atakayetuongoza. Tutaanza hapo na tutazunguka mpaka tuseme kama Sea Cliff Hotel, alafu tutageuza kurudi na Haile Selassie Road mpaka karibu na shule inayoitwa IST, alafu tutaingia baharini na kurudi Police Officers Mess.
Taasisi ya Hassan Media Trust ilianzishwa mwaka 2011 ambapo imejikita katika kusaidia harakati za kijamii katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.